Eheriai maya na moyai marakara o hamwe na mang'ũrĩka tũthondekwo twĩyaũre mũndũ ũrĩa wa tene o hamwe na ciĩko ciake.
Karibuni katika EPC Inspiration Team. Kwanza namtukuza Baba wa mbinguni kwa fursa nyingine ambayo amenipa ili kuendeleza ujumbe anaonipa. Karibuni. Mwezi wa 8 2023 ni kuona niliona nikiwa kwa safari na tulikuwa na mzee mmoja, nikaona shamba kubwa lenye ni kavu na lilikuwa limezungukwa na milima. Nikaona ndiposa uweze kutoka kwa hilo shamba ambao ni kavu, kulikuwa na kumechimbwa mtaro fiti 70 na ule mtaro hungeweza kuteremkia chini. Nikaona yule mzee aliruka, kwani yeye alikuwa na gumboots na bagi ambayo alikuwa amebeba. Akapata vumbi kidogo, akajipanguza akaenda. Nami nikaona siwezi kuruka kwa hiyo mtaro, kwani nilikuwa nimembeba mtoto. Nikaona ni heri nizunguke nikatokezea kwa hoteli. Hoteli moja juu kulikuwa kumetandazwa mbao na huko chini ya zile mbao kulikuwa ni kama mashimo ambao ndani kulikuwa na mbwa nyingi sana. Sasa ukikaa vibaya zinakurukia na zinakuvuruta huko ndani zinakukula. Penye niliona hivyo sikutaka nguo zangu zipate uchafu, nikanunua chai na mkate. Nikasikia sauti ikisema, huo mkate nakupea free na huko unanunua. Nikaona nimetoka huko. Kweli Elohim alitoa mwana wake ili kuwaokoa wenye dhambi, kama maandiko yasemavyo katika Yohana 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Elohim aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Elohim hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Na Psalm 67 verses 1 and 2. Elohim na atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake, njia yake ijulikane duniani, wokovu wake katikati ya mataifa yote. Wapendwa, Melhelem, mbarikiwe na muwe na wakati mwema.
Nimenyete rũrũ nĩruo rũciaro rwa mũthia rũtariĩ ta mahiga ĩ mahiga.